Wafanyabiashara na hata mawaziri wa serikali wamekongamana eneo la Chala, kilomita chache kutoka jiji kuu la Kisumu, kujadili mchango wa eneo la Nyanza katika ukuaji wa uchumi humu nchini na vilevile kutambua nafasi za uwekezaji kukuza uchumi wa eneo hilo. Tuungane naye mwanahabari wetu Laban Shikokoti aliye katika eneo hilo atujuze mbashara kile ambacho kinajiri. Shikokoti.
Imeanza? Naam, wasomi, mawaziri na hata wafanyabiashara wamekongamana katika eneo hili la Siala, kilomita chache tu kutoka jiji kuu la Kisumu. Na hapa ninaye afisa mkuu mtendaji katika taasisi ya utafiti na dawa nchini KEMRI. Labda tuanze tu kwa jina lako, tueleze na umuhimu wa kongamano kama hili hasa kwa shirika kama lako ni upi?
Asante sana. Sisi KEMRI, kwanza jina yangu ni Professor Elijah Maritim Songok. Mimi ni CEO ama Director General wa KEMRI. KEMRI tuko na kazi kubwa tunafanya katika pahali hii ya Nyanza. Karibu 40% ya kazi zetu za research zinafanywa katika hii region, kutoka Busia, Kisumu, Siaya, Homa Bay, hata block yote kama kwenda mpaka Bomet, Kericho, Kakamega. So kazi yetu kubwa 40% tunafanya hapa. Na hiyo
Ya utafiti na dawa nchini KEMRI. Labda tuanze tu kwa jina lako, tueleze na umuhimu wa kongamano kama hili hasa kwa shirika kama lako ni upi?
Asante sana. Sisi KEMRI, kwanza jina yangu ni Professor Elijah Maritim Songok. Mimi ni CEO ama Director General wa KEMRI. KEMRI tuko na kazi kubwa tunafanya katika pahali hii ya Nyanza. Karibu 40% ya kazi zetu za research zinafanywa katika hii region, kutoka Busia, Kisumu, Siaya, Homa Bay, hata block yote kama kwenda mpaka Bomet, Kericho, Kakamega. So kazi yetu kubwa 40% tunafanya hapa. Na hiyo kazi sana ni kuhusiana na mambo ya infectious diseases kama malaria, kama HIV, kama tuberculosis na kama magonjwa zile zinasumbua watoto. Tukiendelea kufanya hiyo kazi, tunakuwa tumepata vitu ama madawa za kusaidia katika hii magonjwa. Na hiyo madawa ama hiyo kama disinfectants hiyo tumetengeneza, tuko na repellents hiyo tumetengeneza, tuko na diagnostic kits hiyo tumetengeneza. Hizo ndio zinaendelea sasa kutumika katika nchi hii.
Naam.
Yep.
Nikiuliza kwamba Waziri Julius Migos yule wa elimu katika hotuba yake amesema kwamba eneo la Nyanza linachangia 10% ya ukuaji wa mapato ya ndani ya taifa, yani GDP. Je, KEMRI imehusika vipi katika mchango huu?
Kwanza KEMRI inahusika vile limesema, kwanza ni wale wa jamaa ile wako kwa kazi KEMRI. Tume wafanyikazi wengi wa KEMRI wao katika hii nchi ya Nyanza. Hata wakati county government ilikuwa ijaanza, tulikuwa katika the big second largest employer kwa mambo ya health. So hiyo kwanza ni mchango yetu. Mchango ya pili ni tena kusema ile vitu tunatengeneza kutoka katika hii research ya innovation yetu, hizo vitu zinachangia katika investment ya hii nchi ya pande hii ya Nyanza. Asante.
Asante sana.
Okay.
Na bila shaka mpenzi msikilizaji na mpenzi mtazamaji, kama unavyoona hapa katika eneo la Siala, mamia ya vijana na watu hata wazee na watu wenye umri wa makamu wameweza kukongamana katika eneo hili kuweza kuhudhuria hili kongamano ambalo ni muhimu kwa ukuaji wa taifa. Nikiwa Kisumu, mimi ni Laban Shikokoti, kwako studioni.
Shukran sana Laban Shikokoti, mwanahabari wetu huyo kutoka Kisumu, akiwa katika eneo la Siala akitujuza tu ni yapi yanajiri upande huo wa pili. Sasa tuangazie.